Jina lake simfahamu, lakini ametia zake uzi wa Mwananchi, ila ngoja tufanye hivi, ageuke kidogo tu. Feisal, alafu namba 6 ile ile Nova Feisal Salum Feitoto. Dada mambo safi, una boyfriend?
Poa mzima.
Umecheka.
Mbona furaha?
Boyfriend ni naye.
Sasa wakati una print jezi na kuandika Feisal, akuleta kashikashi yote kwamba wewe vipi?
Hapana, kwenye hapo kidogo tunakiana mipaka kwa sababu end of the day kila mtu ana timu yake, kila mtu ana mapenzi yake.
Hiyo ni Simba.
Kwa hiyo hata yeye akitaka kumprinti Kibu nitamruhusu.
Kwa nini Kibu sasa?
Amna, nimemtaja tu Kibu jamani, kwani si mchezaji pia wa Simba?
Kabisa.
Sijui ana magoli mangapi? Kwa haraka haraka nahisi kama kazidiwa magoli na Kibwana hivi.
Kibu kazidiwa magoli na Kibwana. Kumbe Kibwana leo amefunga.
Nikumbusheni basi.
Ila wananchi mnaringa.
Jamani, dada naye una kumbukumbu hafifu.
Wananchi mnaringa.
We acha tu, yani Kibu akikumbuka kwamba alitakaga kumvunja Kibwana kule Mwanza, nahisi leo atakuwa anaumia sana.
Kwa lile goli alilofunga.
Sana.
Hivi ilikuwa goli la kichwa eh?
Yani
Na kila ule umri wake hujatarajia.
a good header ambayo a good header ambayo Kibu anaipigia kwenye utosi afu anaipaisha nje.
Inaitwaje? Acha bana. Kwa hiyo kumbe Kibwana anaweza akatoa somo. Alafu anajiita teacher.
Sio anajiita, yule ni teacher. Yani Kibwana anaweza akamchukua Kibu, akamchukua Kiombo, akawakusanya, akawatia kwenye darasa moja matete sana. Yaani yule mtoto mdogo, unajua kwamba naweza kusema yule mwimbaji wetu alivyoimba hakukosea. Huyo Kibwana mdogo ila gaidi ndio huyo huyo.
Wacha bana.
Yes.
Sasa Feisal leo umeona tu vitu vyake mbele ya Brazil wale.
Zanzibar finest. Mtoto ametoa pasi. Kuna kwanza kuna ile moja inaitwa, ningekuwa mchezaji mimi ningeonyesha ile anaifanya, yani sijui niwaonyeshe, yani ile alikuwa kama haendi afu akaisusa ile. Ah, achana nayo.
Kama anaisusa ile.
Kama anaisusa vile kumbe ndo anaipeleka na ikafika. Yani hapo hajaitizama, ikafika. Afu leo ile mishuti yake alituliza. Yani alitaka kwanza kijana wake awaonyeshe watu kwamba anaweza. Unajua in short watu walimbeza sana Mayele kipindi kwamba na yuko Mayele ana mechi kadhaa hajafunga sijui nini, sijui amezidiwa magoli na Jenerali, ambaye Jenerali yeye akipiga saluti moja mji wote wakai, lakini mwanaume pale tumetetema mara tatu mpaka mabega yanauma, lakini yani Jenerali
Yes.
Sasa hivi mji umepoa.
magoli mangapi? Nikumbusheni magoli mangapi? Sita eh? Sita kafunga ndani ya mechi ngapi? Simba na mechi ngapi jamani, tukumbushane, sijui 10, sijui 11. Jenerali ndo ana magoli 6. Alafu sasa Mayele, ila Mayele anadharau. Yaani kafunga magoli matatu kamfikia Fili kwa mechi. Alafu hat-trick ya kwanza ligi kuu. Yaani hiyo wasisahau. Hat-trick ya kwanza ligi kuu. Na mimi ndo nilikuwaga wa kwanza kutabiri kwamba hat-trick itapatikana kwa Yanga na itakuwa ya kwanza, ikapatikana kwenye klabu bingwa, na hatimaye alhamdulillah leo Mungu pia ameonyesha hat-trick ya kwanza pia imekuja wapi? Yanga. Ingepatikana kwa wenzetu. Yaani unajua mgumba akipata mimba mji mzima mate.
Kwa hiyo wananchi leo mnalala na furaha.
Mabega yanauma.
Tunaanzaje kulala? Yaani unalalaje saa hizi? Hata kama kesho kazini, ni bora uka huko ambapo unaenda kujifurahisha, uamkie huko huko, ukiamka huko utanunulia kila kitu huko huko, unaenda kazini.
Ukapitiliza. Nimesikia kuna watu wanamnyatia nyatia hivi Fei.
Ah, soko atasubiri sana.
Yaani hata Majaliwa aliowaokoa watu aje na pesa zake hampati Feisal.
Au lazima jezi ya Fei. Majaliwa tena.
Yaani Majaliwa yule si shujaa.
Si anaweza akamsaidia kwamba watu wanataka kuokoa hata huko wakavuna kitu huko wapate kitu.
Yaani narudia tena, Majaliwa yule si mwokozi yule, shujaa sasa hivi wa taifa. Yaani sasa hivi kwenye makumbusho pale bado kidogo kuna process ndogo zinamaliziwa. Majaliwa yuko makumbusho pale. Yaani Majaliwa aje awasaidie kuwaokoa basi Feisal atoke, na bado hatoweza. Sikaokoa watu 26, lakini Fei mmoja tu atamshindwa. Huyu Feisal Salum Abdallah.
Mmoja atamshinda. Umemwandika mgongoni Fei Toto, mwenyewe anamuita Zanzibar Finest.
Jamani, yani Majaliwa aje na Fei hampati. Yaani hata wampigie Majaliwa. Majaliwa sasa amepata pesa pesa hapa sasa hivi alhamdulillah maisha yake mazuri.
Kwa jeshi la uokoaji.
Yuko jeshi la uokoaji, aje jamani wamsaidie kuokoa, wamchukue basi wamuite Majaliwa tusaidie kumuokoa Fei aje huku. Mimi nawaambieni hawampati.
Kwa unawaambiaje huko Chamazi? Maana ni Chamazi. Mbona umecheka?
Bwana Bora unisaidie kucheka ndugu yangu.
Haki ya Mungu, nimefurahi kwa sababu unajua kusema kitu ambacho yani kama hakipo na hakitawezekana.
Hakipo.
Yani kuna vitu fulani ambavyo da sijui hata nisemaje. Watasubiri sana kwa Feitoto.
Kuna timu iliweka mabilioni na bado ikamkosa.
Faisal huyo huyo.
Huyo huyo Zanzibar Finest.
Jamani, tumemaliza au kuna lingine?
Ukimwangalia kama haoni, ukimwangalia macho yake kama yangu hapa mnavyonioji, lakini watu wanamshindwa.
Acha bana.
Mimi nishawaambia wakaombe usaidizi kwa Majaliwa. Fei hawampati.
Ya,
Over my dead body. Yaani Fei sisi tunamtoa huko apande ndege. Sasa sisi tuko hivi kweli umtoe Fei Kigamboni, mji wa raha, mji wenye upepo murwa, umpeleke Chamanzi? Dada, hebu mtake radhi Faisali wewe. Mtake radhi.
aje kubebeshwa na miti bure atereze.
Mtake radhi Chamanzi kwa Makonde.
Yaani wenyewe anatereza atakopotea.
Wa Makonde jamani, watani zangu mnisamee. Lakini
Tumemaliza.
Shukrani sana.
shukrani dadangu, tukutane Singida.
Shukrani, mtaenda?
Dada, sasa wananchi wenyewe ndo sisi.
Tumeachaje sana wananchi.
Tunaiacha, yani Yanga iende Singida, mimi nibaki da. Nimerogwa. Yaani mimi hata nikifukuzwa kazi, Mayele ataniajiri hausigeli, niko tayari. Usiku mwema.